Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Pre-season tuko vizuri, tuko njema, tuko vizuri. Tuko timamu, mwalimu anatuandaa vizuri. Tumepata muda mzuri wa kujiandaa na timu na mwalimu, na kuna maingizo mapya kwenye timu na tumewapokea na tuko tayari kuwasaidia na wao pia wako tayari kuisaidia timu. So tunashukuru kwa kila kitu na tunaomba Mwenyezi Mungu atusimamie kadri tunaweza kuendelea mashindano yaliyoko mbele yetu.
Umesema kuna maingizo mapya, wewe kama kapteni unayaonaje?
Maingizo mazuri, kila mchezaji ni mzuri aliingia na ana hali ya kuisaidia timu na kuipambania timu. Kila tumezungumza nao na tumewambia changamoto za timu na wako tayari kukabiliana nazo.
Kuna baada ya hapa mechi za kirafiki amezungumza kocha, mtakwenda kucheza mechi ya Ngao ya Jamii pale Tanga dhidi ya Yanga. Kwa msimu uliopita hamkuwa na rekodi nzuri dhidi ya Young Africans. Mmejiandaa na lipi?
Tumejiandaa vizuri, yaliyopita yamepita, historia ina kila sababu ya kufutika. So hatuko tayari kuandika historia mbaya nyingine mbele yetu. So tuko tayari na tuko tayari kwa ajili yao. Tuna mechi zetu, michezo miwili mbele hapa, friend match, tutajiandaa na tunaamini tutaenda kupambana nao vizuri.
Ukiwa kama mchezaji kinara ambaye kiongozi pia wa kambini pale, mara nyingi mnakuwa mnazungumza kitu gani hasa kuelekea msimu ujao?
Tunaambiana malengo ya timu, kila mtu lazima focus kuangalia anaacha kitu gani ili wache kitu, lazima waache alama kwenye timu, na alama zenyewe lazima upigane kikombe, na ukiacha kikombe kwenye timu watu watakukumbuka. So tunaambiana tu push kila mmoja kwa nafasi yake na tusaidiane kama timu ili tuweze kufikia malengo.
Ukiangalia Azam na vilabu vingine unaona kabisa Azam ina nafasi ya kuwa kufika kwenye nafasi za juu kwenye msimu ujao hata kuwa mabingwa.
Bila shaka tuna kikosi kipana, tuna kikosi kizuri na tuko tayari kupambana kwa msimu huu na inshallah na imani hatutoka patupu.
Unawaahidi nini mashabiki wa Azam?
Waendelee kusoma na sisi, sisi ndio timu yao na wao ndio mashabiki wetu. Kwa hali yote tuwe chini tuwe juu, wanapaswa kutusupport.
Oh.
So tunawakaribisha waje kutusupport.
Hili pia inahusishwa sana kujiunga na klabu ya Simba. Ni kweli walikuja kuweka ofa mezani?
Simba ashapita, sasa hizi nimesha saini na Azam, nao ni kwa Azam. Yalopita amepita.
Si ndio ile.
Yeah.
Tuifanye.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.